LVRLAC kwa ujumla ni taasisi ambayo kama nilivyosema imesajiliwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inahusika na uhifadhi wa Ziwa Victoria, kwa maana ya kushughulika na changamoto zinazokabili jamii zinazolizunguka Ziwa Victoria, nyanja mbalimbali za kiuvuvi, maisha ya wananchi walioko jirani na Ziwa Victoria, utunzaji wa misitu na mioto mbalimbali katika njia mbalimbali za uhifadhi, kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria linaendelea kuwa endelevu hata kwa vizazi vingine vinavyokuja. Lakini lingine, kwa moyo wa dhati kabisa kuwashukuru ndugu zetu wa NMB. NMB wamekuwa washirika wetu wa karibu sana katika kipindi cha miaka 4 mfululizo. Kila mwaka wamekuwa wakiongeza thamani ya ushirika wetu sisi na wao. Utaona tulianza na ufadhili wa kiasi cha milioni 10, tukaja milioni 20, na leo muda si mrefu tutashuhudia wakitukabidhi hundi ya shilingi milioni 24. Huu ni ufadhili mzuri kabisa. Lakini pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka. Hakika mama anaweza, kwani yote haya yanafanyika chini ya uongozi wake ambao unaturuhusu sisi sasa kuweza kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo na kushirikiana na taasisi hizi zingine kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Tutakuwa na mkutano wa wadau ambao utakuwa ni tarehe 4, utafanyika katika ukumbi wa Isamilo Lodge na utahusisha mada mbalimbali ambazo zimelenga kujadili mikakati ya kutatua changamoto zinazokumba ukanda wa Ziwa Victoria katika maeneo mbalimbali: mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, uvuvi na masuala mengine mbalimbali ya afya. Pia tarehe 4, tarehe 5 tutakuwa na mkutano mkuu ambapo jumuiya hii wajumbe wote watakuwa wanajadili mambo mbalimbali ya kuweza kuboresha jumuiya na kuweza kuifanya jumuiya iwe na mguso si tu katika maendeleo ya halmashauri, lakini kwa maslahi mapana ya wananchi, kwa sababu moja ya lengo tulonalo ni LVRLAC kuendelea kuunga juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi na kuweza kuzihamasisha halmashauri hizi kutekeleza shughuli mbalimbali na miradi ambayo imelenga kuunga juhudi za serikali kuu na katika kutunza rasilimali Ziwa Victoria na maeneo oevu. Lakini pia pamoja na hilo, tumepanga katika shughuli hii kuweza kutembelea vikundi mbalimbali ambavyo vilinufaika na ugawaji wa vizimba wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa amekuja hapa Mwanza. Tutatembelea vikundi hivyo na kuangalia wanaendeleaje tangu walipokuwa wamekabidhiwa vizimba hivyo vya kufuga samaki na mitumbwi hiyo ya kisasa kwa upande wa Mwanza.
Kwa siku hii na katika mkutano huu ambao mnakuja, tumesupport LVRLAC kiasi cha shilingi milioni 24 kwa ujumla wake, na huu ni mwaka wetu wa 4 mfululizo tukiwa na LVRLAC, na tunaomba pia kama ajenda za taasisi zetu ni sustainability, tunaomba na sisi tuwe sustainable hata mwakani tuendelee pia tena kupeana support, na pamoja na taasisi za fedha kuwa nyingi, tunaomba muendelee kutuchagua sisi tuendelee kuwa support. Ni waahidi kwamba tuko tayari.
Napenda kuwatangazia sasa halmashauri zote ambazo ni wajumbe wa mkutano huu kuwakaribisha sana kuweza kushiriki katika mkutano huu ambao ni mkutano wetu mkubwa na wenye tija, hususani mustakabali wa wananchi wetu wa mikoa yetu hii sita, lakini na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa dhati kabisa kuendelea kuwa kiungo muhimu Na kutoa uhuru kwetu sisi halmashauri kuendelea kufanya mikutano yetu kama hii, kukutana na kuweza kupanga mambo makubwa kuhusiana na wananchi wetu, lakini pia mustakabali wa halmashauri zetu. Na mwisho, si kwa umuhimu, lakini sababu ya mahusiano makubwa ambayo tumeendelea kuyajenga ni kwa wadau wetu NMB ambao kipindi chote toka tumeanza LVRLAC wamekuwa bega kwa bega na sisi, na mimi kwa niaba ya ALAT pia wamekuwa ni marafiki wakubwa na wadau wakubwa sana, hususan katika utekelezaji wa majukumu yetu sisi LVRLAC na ALAT kwa ujumla.